nPoint ni zaidi ya habari.
Kwenye changamoto nilizozitaja pia walimu wetu wamekuwa wakilalamikia upungufu wa nyumba za walimu, lakini ningependa kupitia kwenu kuwajulisha walimu wetu kwamba kwa mara ya kwanza serikali imeanza kutenga fedha kwa ajili ya kujenga nyumba za walimu, na tutaanza na maeneo ambayo ni magumu kufikika. Mwaka huu wa fedha tumetenga bilioni 55.57 kwa ajili ya kuanza kujenga nyumba za walimu, na jambo hili tutakuwa tunalitenga kila mwaka. Lakini ndugu wanahabari pamoja na Watanzania, nyinyi ni mashahidi kwa sababu ya rasilimali fedha huko miaka ya nyuma siku zote miaka yote imekuwa ni mahitaji upande wa watoto wetu, madarasa hayatoshi, vifaa vya kujifunzia havitoshi. Kwa hiyo kwa upande wa nyumba za walimu kwa kweli tulikuwa tuko nyuma, lakini Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anatambua kwamba ili mazingira ya kujifunzia yawe bora, tunabudi wa kuhakikisha hata mwalimu tunaangalia mahali anapoishi na kuanza kumwekea mazingira rafiki. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan aliagiza wizara tutenge fedha, tuanze kutenga fedha, na akaridhia bilioni 55.57 tumezitenga mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa nyumba za walimu.